Tukirudi hapo hapo kwenye vyama hivi ambavyo wanavyohamia hawa wanasiasa ambao wanatoka especially kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, unadhani watakuwa wanaaminiwa moja kwa moja na kupewa kile ambacho walichokuwa wanakihitaji baada ya kutoka chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Swala la kutoka Chadema ni swala moja na swala la kwenda chama kingine ni swala jingine. Kuaminiwa inategemeana na wewe mwenyewe umejieleza vipi. Kuaminiwa inategemeana na wewe mwenyewe una ushawishi upi kwa viongozi wa chama ambacho unakwenda kuwakuta, pamoja na wajumbe ambao watakuwa moja kwa moja na wanapitisha majina ya watakao kuwa wagombea. Kwa hiyo issue ya kuaminiwa inategemeana na mazingira halisi ya siasa za nchi hii yanavyokwenda hivi sasa, lakini pia kuaminiwa inategemeana na mazingira halisi ya chama unachokwenda. Chama cha Mapinduzi kiisha fungua njia kwa wale wote ambao wanahisi kabisa Chadema inaweza ikawa inawanyima wao nafasi ya kuweza kuendelea na maisha ya kisiasa huko mbeleni. Ameshanukuliwa mara kadhaa ambaye ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CPA Amos Makalla amekuwa akisema kwa wale wote ambao wanahisi Chadema inawanyima fursa ya wao kuweza kugombea wanakaribishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni njia ambayo inawakaribisha viongozi wengi waweze kuja mwisho wa siku wajaribu nafasi zao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Swala la kuchaguliwa ni swala jingine na swala la kwenda Chama cha Mapinduzi ni swala jingine. Naamini kama wameaminika wanaweza wakachaguliwa. Mbona tumeshuhudia wengi sana. Wameweza kwenda ndani ya chama, wametoka Chadema wamekuja Chama cha Mapinduzi, wamechaguliwa. Kina Patrobas Katambi wapo, wametoka huko wamekuja wamechaguliwa huko. Kwa inawezekana kabisa mtu akatoka chama cha upinzani akaja chama tawala akapata nafasi, mwisho siku akaendelea kupeperusha bendera yake. Kikubwa ni namna gani ataziuza sera zake na zaidi zaidi namna gani ana uwezo wa kujieleza.